Naam, tunazungumza michezo. Hii ni Chapesa Media. Ijumaa tulivu, Ijumaa mubaraka. Kesho ligi kuu soka Tanzania bara inaanza rasmi na viporo. Young Africans anashuka katika dimba la KMC Complex dhidi ya Kagera Sugar. Tumemfuata Uchebe Yanga kuhusu mambo mengi kuhusiana na timu yake Young Africans, pia ni mwanachama wa Young Africans. Mimi naitwa Waziri Tambiko, nyuma ya kamera director Lunde. Uchebe, habari yako?
Gusa achia twende kwao. Na kama ndo kama hivi, kesho tunaenda kuzindua dimba. Tunasema ni siku ambayo kunguru, mende, walimbwanda lazima wapate burudani. Na ukiangalia kama mimi ninakotoka Njombe pale, kanda ya Ludewa tunakwambia avana vitsile. Avana vitsile. Watoto wamekuja. Watoto wamekuja. Sasa kama wamekuja basi lazima wapate burudani na wamekuja kujifunza. Na sisi kama kawaida tunakwambia siku ya kesho tutagawa dozi kulingana na yeye alivyokuja. Akija kwa kutuheshimu tunaweza tukampiga hata goli 4, 5, 6 hivyo. Lakini akija na papala papala zile za kwamba anajua mjuaji ndugu yangu, kama kawaida tutakwambia valondilifinu ambavyo sivitakiwa. Yaani wametafuta vitu ambavyo havitakiwi, watakutana na kipigo kisichokuwa cha kawaida, sio cha kizalendo, sio cha kiungwana, wanapigwa kweli kweli.
Mwalimu wao Melis Medo, kocha wa Kagera Sugar, leo akijinasibu akisema yeye mwenyewe anataka alama tatu, maana yupo dhoofu la hali, yupo chini kule
Ndo shida inapoanzia hapo. Shida inapoanzia kwamba anataka alama tatu kwa nani? Labda niwaulize tu waandishi, nyinyi amewaambia anataka alama tatu kwa nani? Anataka alama tatu kwa nani? Nauliza, amesema
kwa Young Africans.
kwa Yanga hii ya gusa achia twende kwao. Yanga hii gusa achia twende kwao. Hizo alama tatu anazipatia wapi? Hebu labda tusiende mbali sana. Umenielewa? Naomba nyinyi kwa kadri mnavyoijua Yanga ya gusa achia twende kwao, pateni zake. Angalia safu ya ushambuliaji. Kuna Lamine Yamal, kuna ambaye hapa Bongo tunamuita Clement Mzize. Umenielewa? Tuna Zide Zidane huku pembeni. Angalia huku chini tuna Maxi Nzengeli amerudi sasa. Kylian Mbappe. Kwa kuwa sisi hapa Tanzania tuna kawaida kudharau wachezaji. Hatutaki kuwaona wale wachezaji wetu kama wana thamani kubwa sana. Kwa mfano Kylian Mbappe, umenielewa? Uwezo wake unaweza kumfananisha na mchezaji gani pale Kagera Sugar?
Kylian Mbappe ni nani?
Kylian Mbappe humjui? Humjui Kylian Mbappe wewe kwenye ligi kuu?
Ni nani?
Sasa mimi nakwambia kama umjui, angalia game ya ngao ya jamii wakati tunacheza. Kolo, kamuulize Kolo, ulijeruhiwa na nani? Na yule wanayemuita Pin Pin Kamara alipigwa tobo wa na Kylian Mbappe. Najua umeshamjua huyo.
Sijampata.
Max Nzengeli, mtoto mwenye jezi yake namba 7 hapa. Yaani ukiona ile namba 7 anavaa mtu mwingine, unajua anaigiza. Ila mtu mwenye jezi yake namba 7 ni Max Nzengeli au Kylian Mbappe, sema hivyo. Yes. Sasa kama anakuja kwa kusema anakuja kutafuta alama tatu, basi ni wakati ambao hajajiandaa na kisaikolojia kwamba anaenda kujifunza mchezo. Anachokuja huku ni kupoteza mchezo. Sisi tungemfunga, tungechukua alama tatu, lakini pia tungetoa somo namna gani ya kuadhibu watu wanaomfuata nyuma yake. Umenielewa? Hao watu wengine anaweza kadonoa donoa kwa sababu najua ana uwezo kuwadonoa donoa. Ila kama kwa Yanga, gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Kiuhalisia hapa katikati ukiangalia duara lake linamilikiwa na watu wazito sana, watu wenye miraba yao pande nne zilizokamilika na kila mtu anaiogopa. Hapa tukizungumzia katikati kuna kila aina ya kiungo unachokihitaji. Ukisema nyanya zipo, vitunguu vipo, pilipili ipo, sio pilipili hoho ipo, pilipili manga ipo. Yani wewe utapata testi yeyote unayoitaka. Sasa ukija kuiangalia, sisi tunaweza tukasema kwa game ya kesho hatuna haja ya kuweka beki na tukapata matokeo.
Mbona kama mnadharau sana hivi Kagera Sukari? Kwa maana Kagera Sukari aishaye kukufunga katika dimba la Uhuru pale uwanja wa Uhuru alikufunga goli 3 kama unakumbukumbu vizuri kipindi hicho. Mbona kama mnadharau sana unasema au wengine beki wala nini? Una maana gani UCHEBE Yanga?
Unajua labda mwandishi umefananisha, yule sio mpinzani wetu, ni mtani wetu, umemfananisha na Yanga. Umenielewa?
Nani mfanisha nani?
Hajawahi toboa mbele ya Kagera Sugar, yani kirahisi rahisi. Umenielewa? Na ndio maana alienda kumpiga goli 5 akamtoboa goli ngapi? 2. Ila kwa mimi nimecheza naye mechi 5 za mwisho. Mechi
Sijakuelewa kauli yako. Umesema goli 5 goli 2 kivipi?
umesahau aliyecheza naye
Simba Sports alicheza naye 5
akampiga ngapi? Na yeye akalambwa ngapi?
2.
Umenielewa? Sasa mimi nimecheza naye game hizi 5 za mwisho. Alichojitahidi kwake kwangu yeye huyu Kagera Sugar ameambulia sare mchezo huu nao hakupata goli. Katika michezo mitano ameshindwa kuambulia hata goli. Zote nimeondoka na clean sheet. Sasa leo hii anapata wapi jeuri ya kwamba anakuja kutafuta alama 3 kwangu? Anapata wapi hiyo jeuri?
Labda kwa uwepo wa wachezaji ambao walikuwa nao mahiri Kagera Sukari, ndio maana wanatamba kwa hivyo na mwalimu wao kocha Melis Medo kutoka Mtibwa Sugar kuja pale Kagera Sugar. Wana maana, ndio maana wanasema tuna hasira, tunataka pointi 3 kwa Young Africans kwa jinsi labda wameshaitazama vizuri na Young Africans wana makosa gani ipasavyo. Ukiona hivyo washaitumia makosa yao vizuri kupitia kwa Young Africans, wanaweza kupata matokeo. Ndio maana mwalimu akijinasibu hivyo.
Mimi nafikiri ndio maana nimekwambia atakuwa amekosea na amefananisha. Umenielewa? Kuna Yanga, kuna Simba. Umenielewa? Inawezekana mpaka sasa hivi yeye anavyokaa na tafakari anahisi anakuja kurudiana na Simba, haji kurudiana na Yanga. Ndio maana ametamka kwa kujidai kwamba naenda kutafuta alama ngapi? 3. Ila angekuwa anajua kwamba anaenda kukutana na Yanga tena ya Gamondi kipindi ya Ramovic, kipindi kile amekutana na Yanga ya Gamondi kapigwa ngapi? 2. Kwenye Yanga ya Gamondi kapigwa ngapi? Hakufanikiwa hata kupata goli. Kama nakumbuka. Hakufanikiwa hata kupata goli. Sasa leo anaenda kukutana na German Machine mwenye pattern ngumu kuliko pattern zake amezitambulisha hadi kimataifa na kila mtu mpaka sasa hivi. Nikwambie na kuibia kodi waandishi, msione upande wa pili kwa oh, huyu kocha ametudhalilisha sijui na nini. Ile intensity walikuwa wameielewa. Umenielewa? Walikuwa wameielewa vizuri kwamba kocha kwa nini amesema intensity yetu ni tofauti na ligi nyingine. Walikuwa wameelewa, ila sasa wakaona namna kwamba huyu jamaa atakuja kutuzuru, tumchachamilie hapa hapa kwamba aondoke, aondoke, hawezi kuidhalilisha ligi yetu. Ilikuwa ni namna ya kukwepa huu mtego usiwafikie. Sasa tunasema sisi wanayanga tunajua mpira na tunajua mbinu zote. Umenielewa? Huyu Kagera tunaanza naye, tutamlamba inavyotakiwa na tutamwambia kwamba unatoka hapa usikose kwenda kumsimulia mwenzio anayefuata. Aende akampelekea taarifa Ken Gold, akitoka kwa Ken Gold ampelekee mtu mwingine mpaka atakapomfikia mtu wa tarehe 8 kwamba hii Yanga sio ya kawaida. Hii Yanga ina pattern ya Man City. Hii Yanga ina pattern ya Madrid. Hii Yanga ina pattern ya Kibarcelona. Sasa ni nani anayeenda kuingamua? Na bado katika hizo pattern zote nilizokutajia, ujue kuna kitu ambacho tumeweka msumari ambao kutoka Ujerumani wa inchi 12. Msumari kutoka Ujerumani wa inchi ngapi? 12. Sasa ni nani wa kwenda kung'oa?